Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenifuatilia na unayezidi kufuatilia madhabahu haya. Leo tunaenda kujifunza mada ya leo inasema hivi kwamba haya mambo matatu yafanye haraka kama ukiona watumishi wa Mungu ndotoni. Umemwona nabii, umemwona mtume, umemwona mchungaji, umemwona nani ndotoni? Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 18:15, anakwambia Musa akamwambia mkewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6, anakwambia Mungu mwenyewe anasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua naye kupitia ndoto, kupitia maono, na nitasema naye kupitia ndoto. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu anawatumia kama malaika au njia ya kuwasiliana na watu wake. Lakini pia kwenye ile ile process kuna wengine ambao si watumishi sahihi ambao pia lazima uwe makini nao. Sasa kwenye kitabu kile cha Amos ile sura ya 3 mstari wa 7, maandiko anasema kwamba hakuna chochote kile Mungu ataweza kukifanya hapa duniani bila kuwafunulia manabii wake. Sasa ukiona watumishi wa Mungu ndotoni, jua kuna maana hizi. Lakini je, ulimwona mtumishi wa Mungu anakuwekea mkono? Uliona mtumishi wa Mungu anakuombea? Uliona mtumishi wa Mungu anakuibia shuka au anakuibia begi, anakuibia Biblia? Uliona mtumishi anakushambulia? Uliona mtumishi anakulaani? Uliona mtumishi anakuwekea mikono au anakupaka mafuta? Je, ni mtumishi unayemjua au usiyemjua? Ni mtumishi alikuwa amevaa nguo gani, nyeusi au nyeupe? Ndugu yangu, kumbuka, si kila mtumishi unayemwona hapa duniani ni mtumishi. Kuna wengine ni maagent wa shetani. Lazima tufikie hatua tujue kwamba Yesu akatuonya kwamba siku zipo na zaja ambapo watu fulani fulani wataanza kujiita makristo wa uongo watatokea, wengine watajifanya wao wanatenda miujiza, wengine watafanya, lakini wanapofika hiyo level usikimbie, amini kwamba Mungu atakuokoa. Unachohitaji pia ni kujua kwa kuangalia matunda yao, mafundisho yao na namna ya kuwaepuka, ili usije ukajikuta unatengeneza maagano ya giza yatakayodhuru maisha yako. Sasa ukiwa unaona watumishi wa Mungu, jua fanya haya mambo matatu. Cha kwanza, unatakiwa umombe Mungu akukonekti na akupe ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako, na akukinge na fake prophet au akukinge na nabii wasio sawa. Hicho ni kitu cha msingi, sababu unapoanza kuwaona watumishi, muombe Mungu akuongoze ili akuepushe na fake prophet au akuepushe na manabii au watumishi feki, aweze kuconnect na watumishi sahihi. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakutana na huyo mtumishi, au unaweza umfuatilie mtandaoni ili uzidi kujifunza. Ukishagundua na ukajiridhisha kwamba ni mtumishi sahihi na kweli anamtumikia Mungu, hatumii nguvu za giza. Lakini cha tatu, nenda mbali na manabii wa uongo, Hesabu 12:6, kwa sababu wale manabii wa kweli Mungu ananena nao kupitia ndoto na maono. Sasa wale manabii feki, kuna vitu utaanza kuviona, kuna roho wa Mungu ataanza kukwambia, lakini kuna mabadiliko utaanza kuyaona, kuna vitendo utaanza kuviona ambavyo vinakuonesha kabisa huyu ni nabii feki au huyu ni nabii original au huyu mtumishi ni mtumishi kweli, huyu ni mtumishi feki. Unachohitaji ni kumwomba zaidi Roho Mtakatifu ili aweze kukuepusha na mambo mabaya na kukufungulia milango ya baraka na mafanikio. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Fanya hayo mambo, lakini ukimtanguliza Roho Mtakatifu na ukimwambia Yesu akusaidie na aagize malaika wake wakuongoze katika njia ili usije ukaanguka kwenye mabaya. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kutoka 23:23 anakuambia nitaagiza malaika wangu atangulie mbele yako utakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani, Myebusi, na wote nitawakatilia mbali. Kwa hiyo muombe Mungu atangulize malaika wake mbele zako ili kama kuna manabii feki kwenye maisha yako waanguke, waangamie, watoke mbele zako.
Lakini kama ni manabii original wa Mungu, basi waweze kukubariki na ukafunguliwe milango ya baraka, kwa sababu ukifuatilia vizuri sana, Paulo alisema, Timotheo, usiwe unaacha kuja kwangu ni kuwekee mikono ili kuchochea kipawa kilichoko ndani yako. Kwa hiyo watumishi wakikuwekea mkono, unaweza upate impartation, unaweza uchochee kipawa chako ndani yako, lakini usikubali kuwekewa mkono na mtu ambaye usiyemwamini. Usikubali kuombewa na mtumishi usiyemwamini. Moja kwa moja utajikuta unakuja kuangamia. Lakini hakikisha unakuwa unamwamini. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema kwamba zijaribuni roho muone kama zinatoka kwa Mungu. Ndio maana Mungu akatupa roho ya utambuzi, roho ya kuweza kutambua kati ya roho ya shetani, roho ya Mungu. Hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio maana unakuwa unatakiwa kuwa unaomba kwa kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12, 13 na 14 ili uweze kupata vipawa na kujua namna ya kupata vipawa vya Roho Mtakatifu 9, ili utembee na uhakika, usije ukajikuta unaanguka shimoni. Maana maandiko amesema, ukisoma kile kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa utajikuta unaangukia kwenye mikono ya nabii feki au mtumishi feki, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Mungu akulinda, akupe neema na akupe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, akupe malaika kwa jina la Yesu Kristo wakutangulie, wakubariki na kukufundisha na kukuonesha kila kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuwa nyota, pokea kupata utambuzi kiroho na kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu in Jesus mighty name. Mtu wa Mungu, baada ya maombi hayo na maelekezo na mafundisho hayo, nataka usiache kutuma maombi 12, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu ambao wamemtafuta Yesu walipona wote, na ukichukua vitabu ukasoma, ukajifunza, ukakaa kwenye mafundisho, utaijua kweli, itakuweka huru na maisha yako hayatoteswa tena na nguvu za giza. We love you so much. You were born to be great. Umezaliwa kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa hapa duniani. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.